Basi siku ya leo sisi wote kwa pamoja tuungane katika tukio hili muhimu sana. Moja, kumshukuru Mungu kwamba ameendelea kutupa uhai, lakini pili, tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuiongoza nchi yetu vizuri, na katika miaka yake mitatu tunaona matumaini, mafanikio makubwa yanaendelea nchini Tanzania, yakiwemo mafanikio makubwa na maendeleo makubwa ya tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Lakini pia kipekee tuwashukuru viongozi wetu wa wizara, Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Naibu Waziri ndugu yetu tumezoea kumuita Mwana FA, lakini katibu wetu ndugu Sigwa, na wao wanaenda kuongoza vizuri wizara yetu, tunafurahi na matunda tunayaona. Lakini pekee kwa Baraza la Sanaa la Taifa ambalo ndio wasimamizi wa karibu wa mchakato mzima wa hizi tuzo za muziki Tanzania. Waandishi wa habari, tuko hapa kuzungumza na Watanzania na ninyi mtatupelekea salamu zetu au hili tukio linaloendelea leo hii. Mimi nina furaha sana. Kulikuwa na maswali mengi napigiwa na waandishi wa habari, jamani, leo imefika rasmi kabisa sasa kwenda kusikia mchakato mzima wa tuzo zitakavyokwenda. Ndugu waandishi wa habari, wote tunafahamu kwamba tarehe 25 mwezi wa 9 2023 waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro pamoja na wizara kwa ujumla waliteua kamati maalum itakayosaidia kuratibu zoezi zima la tuzo za muziki Tanzania. Lengo lilikuwa moja kubwa tu, ni kuziboresha tuzo zetu. Kuziboresha tuzo zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, haikuwa rahisi, lakini wizara ikaona kwamba ni muhimu tuwe na magwiji, maguru waliobobea katika masuala mazima ya uandaji wa tuzo, lakini pia magwiji wanaoifahamu tasnia hasa ya muziki ndani ya nchi na nje ya nchi, ili tuzo hizi ziweze kuwa tuzo kweli za kimataifa. Sasa mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa sio muongeaji namna gani maandalizi sasa yameendelea kufanyika na wako wapi na tunaelekea wapi. Kamati iko hapa, mwenyekiti yuko hapa, ambaye watakuja kuendelea na zoezi hili. Kwa hiyo moja, nitamkaribisha mwenyekiti.
Asante sana ndugu yangu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Mapana, ndugu waandishi wa habari, wafanyakazi wengine kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, wanakamati wenzangu, naomba niwasalimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Sasa basi, kama alivyoongea katibu mtendaji Dr. Mapana, ni kweli Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni Dr. Damas Ndumbaro aliteua kamati ya kuratibu na kuendesha tuzo za muziki Tanzania mwezi Septemba. Sasa Septemba mpaka sasa ni muda mrefu umepita, na ningependa kuhakikishia kwamba kipindi hicho kuna kazi kubwa ambayo labda niseme nyuma ya pazia zimefanyika. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa Dr. Mapana kwa uongozi wako pamoja na BASATA nzima kutusaidia kufika hapa tulipo. Kiukweli kama tulikuwa tunaandaa vitu nyuma ya pazia, kama chakula kilikuwa kinaandaliwa, na sasa hivi tuko tayari kukipakua ili watu waweze kukifaidi. Na leo mimi pamoja na members wengine wa kamati tutaeleza hiyo safari sasa kwenda mbele kwamba itakuwaje, na nafikiri taarifa hizi zitakuwa zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu. Kwa hiyo nafikiri itakidhi hiyo haja ya wanamuziki wa Tanzania kwa ujumla.
Labda ningependa kusema kwamba jukumu kubwa la kamati yetu ni kurudisha TMA yenye hadhi. We are here also kusherekea au kucelebrate na kuwapongeza wasanii na sanaa. Na tuna imani hiyo kazi ambayo kama nilivyosema imefanyika huko nyuma, ambayo tutaiweka mbele kwenu leo, itakidhi hiyo haja kuonyesha kwamba tunajipanga kufanya tuzo kubwa ambazo hazijawahi kutokea, zenye hamasa, zenye mvuto na za kuweza kutimiza na kukidhi hiyo haja kweli ya wasanii na Watanzania kwa ujumla. Pamoja na shukrani zangu pia ningependa kuwashukuru of course wizara na waziri. Tunapakua, tuna haja ya kusherehekea, tuna haja ya kucommunicate kila stage ya muziki ambayo ilikuwa coined na Mrisho na wenzake BASATA, ambayo inasema muziki wetu tuzo zetu. Nafikiri tuko hapa kucelebrate hivyo, to celebrate muziki wetu wa Kitanzania na kutoa tuzo zenye hadhi ya kimataifa kama alivyoongea katibu. Tunatambua kwamba kihistoria muziki wa Tanzania au sanaa ya muziki wa Tanzania imekuwa ikishine sana, na wale ambao okay, hata labda wamenizidi mimi umri wanatambua hata ukirudi huko nyuma zamani, enzi za kina Mbaraka Mwinshehe nini, walikuwa walishine sana across hata the borders, na hiyo kitu inabidi iendelee, na tuna imani kubwa kwamba kazi ambayo itafanyika ana kazi ambayo imefanyika yote inaenda kujenga kuwa na strong institution ya muziki wa Tanzania. Sasa bila kusema mengi, ningependa
Ambazo tutazisimamia, ambayo tumehakikisha kwamba ni labda naweza kusema ni objectives zetu za mwaka huu, na kuna zile ambazo ni kuu na zingine ambazo zinakuwa secondary. Kwa hiyo ya kwanza tunahakikisha kwamba tuzo yetu itakuwa ni ya kuaminika, ambayo kunakuwa na credibility. Mara nyingi tunajua tuzo haiwezi kuisha bila zile changamoto za controversy, nani alishinda na nini. Lakini naona miaka imeshasogea kiasi ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba wakati tunachagua hawa wanamuziki au wanajichagua, maanake wata apply, kuna sehemu nyingi ambazo tunaweza kupata data ya kusupport nomination yake au category. Hii ni kwa vitu vitatu vikuu, ambaye ya kwanza ni DSPs ambazo ni platforms kama Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu akisema msanii X ndo msanii bora na alikuwa na nyimbo bora, yani haitakuwa ni mtu tu ambaye anafikiria au mwamko au ni social media inasema. Hapana, tunaangalia upande wa data vile vile. Kwa hiyo hiyo itawapa credibility, yani iwe inakuaminika na reliability ya kuaminika na kukubalika. Kwa hiyo hapo kwa kifupi tutatumia mostly data kwenye hizi awards vile vile, na baada hapo ndo tutaleta judges na watu wengine. Pia tuzo itakuwa na hadhi ya, naweza kusema, wasanii wetu walipofikia na even juu yake. Tutaletea award show ambayo itakuwa na muonekano ambao unastahili, sio kuonekana tu hapa nchini lakini nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo naweza kusema standards za tuzo zitaenda kwa ukubwa zaidi. Kama mnavyoona bana yetu ilivyokaa hapo ni mfano mkubwa wa look and feel ya TMA itavyoonekana mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba standard ya award show itakuwa on a very top class. Ya nne ni kwamba kama chairman wetu alivyosema kwamba tuna celebrate muziki wetu. Kwa hiyo haitakuwa kwamba ni issue tu kwamba tuzo ndo zimefanyika wakati huo na itaendelea hapo hapo. Hapana, muziki wetu utakuwa celebrated hata nje ya nchi. Tuna mpango wa kuinvite international media ambao wataweza kucover story yetu ya mziki, na vile vile wakija hapa hapa tutakuwa na seminar nao wa kueleza mziki wetu wa Tanzania, genre zote kuanzia band, taarab, singeli, R&B, hip hop, bongo flava. Kwa hiyo media ambayo tunategemea watakuja ni Billboard Publication, kuna pia Variety Publication, zote hizi ni international. Kuna OK Africa ambayo ina support pia African music, na ya mwisho ni Rolling Stone Africa ambao watakuja na wataweza kudocument information yetu yote. Sponsor wa kuonyesha mchakato mzima wa Tanzania Music Awards. Kwa hiyo kuanzia announcement wakati tunafanya Tanzania Music Awards mpaka voting system mpaka awards inafanyika na highlights za washindi itakuwa aired kwa upande wa MTV. Na BET pia wataonyesha highlights, lakini vile vile kutakuwa kuna category sita ambayo tutakuja ku announce baadaye ambayo wataweza kwenda kwenye BET Music Awards. Kwenye BET Music Awards ambayo itakuwa inafanyika June tarehe 25, kutakuwa kuna pre-event ambayo wasanii hao kwenye hizo category sita wataweza kujumuika, performances etc. Watakuwa part of the BET, waone show, na vile vile post that after party kunakuwaga kuna labda naweza kusema conference ambayo watu wote ambao wanajumuika kwenye entertainment, sio wasanii vile vile, lakini watu ambao tunaita taste makers of African music kutoka labda YouTube, Spotify na Amazon kuwepo, wao wataweza kujumuika nayo. Kwa hiyo huo ndo mchango wao wamekuja nao. Lakini kwa kifupi TMA itakuwa, we have different stages ya jinsi ambazo tunaendesha TMA ambayo tunaishikilia.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo kwa wakati tunaanza ku announce wasanii waanze kuvote, unaona hata sponsors wengine, the main sponsor, hata title sponsor wa TMA haja announce. Ni different stages of the TMA tuna announce ili information ifike at the right time to the right people. Sasa hivi tumetangaza lini inafanyika, the key international media wameweza kuelewa. The next press conference ambayo itafanyika ni wasanii vote na wale sita ambao wataweza kwenda kwenye BET, including the main sponsors of the show. Kwa hiyo we are announcing different things in different stages.
Kwa hiyo mzee usiwe na haraka kwamba mwaka huu kuna hiyo kitu. Si tulisema tunake mataifa? Tulisema tuzo zetu tunataka ziwe credible, zinaaminika. Sasa hili mojawapo. Na ndio maana vyombo vya kimataifa nao wamekuja kuungana na sisi kuhakikisha kwamba wanazinyanyua hizo tuzo. Kwa hiyo wasanii wakae mkao wa kula, mambo mazuri tunaendelea kwenda nayo taratibu. Kwa hiyo huko tutafika. Haya, twende kwenye kwa nini event mbili? Ili nilijaribu kulizungumza pia. Nikasema mwaka jana, kumbuka vipengele vyote vile, yani watu wanakosa hata nafasi ya kwenda kucelebrate kwa sababu inakuwa ni muda mrefu. Unaanza saa 3 au saa 2 mnakwenda mpaka saa 9, saa 10. Sasa hiyo after party watu wataenda kucelebrate wapi? Kwa hiyo tukaona tuwe angalau tuzoe, lakini pia inaonyesha namna gani sasa sio swala la kwanza tu kama umeshiriki kwenye tuzo za kimataifa zilizo nyingi, zinafanyika event mbili. Event ya kwanza inafanyika wachache na nyingine inafanyika ambayo ndio main event. Na ndio maana utakuta kama ulikuwa unafuatia zile categories zile za ujumla jumla zile kubwa kubwa zote zimekwenda kwenye siku ya pili. Lakini lengo letu kwamba kutoa nafasi wasanii wetu waweze kucelebrate baada ya kupata tuzo zao badala ya kwenda mpaka hapo. Kwa sababu after party mwaka jana hawaja enjoy na mwaka huu after party ipo kama kawaida. Lakini tutoe nafasi sasa by saa 5, 5:30 event imeisha, watu wanakwenda kusherehekea ushindi.